Naam, ni wakati mwafaka huu tumekutana tena hapa mwanamichezo katika Kipyenga cha Mwisho. Lengo kubwa hapa ni kukumbushana matukio kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanajitokeza ya michezo, kwa maana ya kwamba viwanjani, maamuzi ambayo yanafanywa na waamuzi uwanjani ndio ambayo tunakwenda kuyapitia hapa katika Kipyenga cha Mwisho. Ni darasa pia vile vile kwa wale ambao wapo waamuzi watarajiwa ambao wanataka kuja kuchezesha soka. Kwa hiyo wakipitia kipindi hiki moja kwa moja wanajikuta wanapata elimu na kukumbusha baadhi ya matukio ambayo huwa yanajitokeza. Yapo matukio mengine mazuri, waamuzi wanapongezwa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kusimamia sheria 17 za soka. Mimi ni Omar Katanga. Kama kawaida tutakuwa hapa na VAR ya Bongo Osman Kazi ambaye yeye atatupitisha katika sheria zote 17, taratibu zake na nini ambacho kinahitajika katika kuzisimamia. Mzee, uko vizuri?
Mzee mwenyewe,
Kijana, uko vizuri?
kijana mwenyewe.
Barobaro, uko vizuri?
Vipi kaka, salama?
Ai, safi, mambo vipi?
Alhamdulillah, hali vipi?
Ah, salama kabisa.
Omar, kabla sijasahau, naomba nitume salamu kwa mshabiki wangu mmoja.
Naam.
Jana nilikuwa kwenye benki mmoja, nikakutana na mzazi mmoja, akanitizama akanitizama akanitizama, akashindwa kuvumilia. Mwisho akaniambia, bwana, mwanangu alikuona ulikuwa umesimama sehemu fulani, akaniomba nipige picha, nimlete apige picha na wewe. Lakini nikamkatalia, nikamwambia bwana yuko katika. Mwanangu akasikitika sana. Nikamwambia kaka, ulimkosea.
Ah,
Kweli ungemleta kiu yake itimie.
ingekatika.
Akanipa mlolongo wa matukio ya huyo mtoto kwangu mimi kupitia Kipenga cha Mwisho.
Aha.
Bahati mbaya sana sikubahatika kuuliza jina ya yule mtoto. Leo ningemtumia salamu, lakini kwa sababu najua huyo mtoto hivi sasa atakuwa anaangalia kipindi, au sivyo? Basi amuulize babake, ulikutana na Osman Kazi? Na kusalimia mwanangu.
Bila shaka yote ni habari njema sana kwa huyo shabiki ambaye alitaka kupiga picha na wewe, na siku na mimi nikitembea pamoja na wewe wataomba tupige picha pamoja, ama sio? Basi tupate mapumziko kwanza mafupi kabla tujaendelea kuangalia matukio moja baada ya jingine pale ulingoni ama pale uwanjani. Tarajia tena hapa, endelea kuwa nasi. Karibu tena sasa, moja kwa moja tuelekee uwanjani tukaangalie matukio ambayo tunayo kwa siku ya leo. Yapo matukio mengi mno, na umechagua tukio la kwanza Namungo na Coastal Union. Nipe sababu moja tu ya msingi.
Ndio mechi iliyoongelewa, iliyo trend sana kwenye mitandao, kwenye midomo ya watu, imezungumziwa sana hiyo mechi.
Aha.
Sasa kama unavyojua, goli la Simba dhidi ya Prison, watu walikuwa wanazungumzia mpira kutoka.
Sawa.
Kipenga cha mwisho kikaja kikasema, Katanga, kabla ya mpira kutoka kulikuwa na offside, au sivyo?
Alikuwa offside. Likaisha hilo.
Kipenga cha mwisho ni, tukisema ni cha mwisho basi tumaanishe kweli kwamba ni cha mwisho, sisi tunamaliza.
Tunamaliza.
Sasa yameongelewa mengi kaka, tuyamalize.
Twende kazi.
Okay, mechi ilichezeshwa na mmoja kati ya waamuzi ambaye binafsi nina mheshimu, mdogo wetu Amina Kyando.
Ndio.
Binafsi mimi namheshimu, wa Morogoro.
Ni Morogoro yule dada eh? Ndio.
Ni mwanafunzi wa timu ya kina Martin Sanya. Sawa. Officiating yake ni mara chache sana utataka umnyoshe kidole kwa sababu ya misimamo aliyokuwa nayo. Lakini kwenye mechi hii kuna matukio mawili mimi nimeyaona, kama sio matatu, matatu yako matatu niliyoyaona.
Sawa.
Sikumuelewa, lakini nikajikumbusha kulikuwa na mechi kati ya Simba na Ruvu Shooting. Wakati mimi naenda kuchezesha hiyo mechi, nimefika uwanja wa Karume, napokea simu kwamba Kazi, Mke wako amejifungua mtoto wa kike. Ile furaha niliyokuwa nayo, nilienda kuvuruga mechi ya Simba na Ruvu Shooting.
Uliokuwa nayo.
Niwe mkweli.
Aha.
Yeah, kabisa. Kwa sababu yani ni kichwani somo ya ile mechi imeshanitoka, nawaza nimalize mechi nimwae binti yangu.
Ukamuone mtoto.
Kwa hiyo vitu kama hivi vipo vinatokea.
Sawa. Aha.
Wanasikia?
Ndio.
Simba kuna penalty walikuwa wanastahili kwenye mechi hiyo ya Simba na Ruvu Shooting.
Kwenye huu mchezo. Ah, mechi hiyo unayoisema hiyo. Ehe.
Mimi ile penalty sikuitoa.
Ah.
Serious, sikuitoa. Na walikuwa wanastahili. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Buji, mwembamba tall hivi. Alislide akataka kucheza mpira akamkwatua, kama sikosei, Musa Hassan Mgosi. Sawa? Bana, mimi niliondoka nayo ile. Sikutoa ile penalty, seriously. Katika makosa kuna kwenye page ya Osman Kazi 1 kuna watu wanasema Kazi, hata wewe ulikuwa unafanya makosa. Nataka waniambie mwalimu mmoja ambaye alikuwa anapata 100 katika masomo yake yote. Mwalimu ambaye anasomesha leo shule, wakati yeye anasoma alikuwa anapata 100, 100, 100, 100, alikuwa hakosei. Hakuna binadamu asiyekosea.
Hakuna.
Kwa hiyo Amina Kyando nampeleka kwenye kundi hilo. Ila sasa hebu tuangalie haya matukio. Hii hapa ya kwanza, mpira wa kurusha hii. Sawa. Unakumbuka nilikubishia tukio la penalty claim ya Moses Phiri
Naikumbuka.
against Prison. Nilikwambia angalia mpira, mwelekeo wa mpira ulipoenda.
Naam.
Mimi sitaki kupoteza muda mwingi katika hii.
Sawa sawa, nakuelewa vizuri sana.
Sawa eh? Hii tukio ni tukio ambayo defender anataka kuokoa, forward anataka kufunga. Hii hapa Kabunda anakwenda nao. Umeona?
Ndio.
Mguu wa defender umeenda wapi? Umeenda kwenye mpira. Ndio maana mpira ukabadilisha mwelekeo.
Mwelekeo.
Na kwa nini umebadilisha mwelekeo? Kwa sababu no, weka mpira chini. Oh. Haya. Wakati wewe unataka kupiga, piga hapa.
Yaani nataka kupiga
Wewe unataka kupiga shuti hapa.
hivi, si ndio?
Kama unataka kupiga shuti, au sivyo? Mimi niki block hapa, au sivyo? Huu mpira utaenda wapi? Hebu upige.
Ukiblock hapo maana yake utafuata mwelekeo wa mguu wako maana.
Mpira unabadilisha wa mguu wako ulivyokaa.
Naam.
Ndicho kilichotokea hapa, kwamba huyu defender alikuwa na nia nzuri ya kublock mpira. Ingekuwa ni foul, Kabunda amechezewa foul, ule mpira ungeenda mbele alafu Kabunda akadondoka. Hiyo inakuwa foul. Lakini hapa mpira ulibadilisha mwelekeo, ina maana defender alifanyikiwa kucheza ule mpira kabla ya kucheza mguu. Angeanza kucheza mguu wa Kabunda, mpira usingebadilisha mwelekeo, mpira ungeenda mwelekeo ule ule ambao mpira ulikuwa unakwenda. Umenielewa kaka? So this was not supposed to be a penalty. Hii haikustahili kuwa penalty. Lakini why sasa Amina Kyando ametoa penalty? Sawa?
Kabla hujaenda huko, hebu irudishe tena taratibu,
Tuanze upya.
tujiridhishe tena kwa mara nyingine kabla hatujaenda kwa nini mwamuzi ametoa penalti.
Okay.
Ehe. Nataka kuona mpira umeenda kule kwa kutumia mguu upi.
Ipo mguu wa kushoto. Nadhani ni mguu wa kushoto.
Nataka nione mguu umepelekwa kwa mguu, mpira umepelekwa kwa mguu upi.
Yeah. Sawa. Okay.
Maana mchezaji ametanguliza mguu wake wa kushoto,
Acha hii. Sijui ndo hii ile replay niliyokuwa naitaka. Hii hapa. Hii ndo nilikuwa naitaka. Tuende nayo taratibu. Very clear.
ameanza kucheza mpira.
Defender kaucheza mpira vizuri kabisa, no doubt katika hilo.
Naam. Bila shaka.
Asante kwa sababu unakuwa gambishi sana. Mpaka hiyo umeikubali?
Ndio, leo nimenyooka. Niko vizuri.
Siku ile ulipinda?
Jamani, siku ile alipinda. Kwa hiyo this was not supposed to be a penalty kick.
Unachukua pointi 3. Penalty.
But sasa twende kwa Amina Kyando. Why?
Ametoa penalty
Angalia, angalia how many people? How many people?
kwenye boksi.
Alafu yeye alikuwa nyuma sana. Alikuwa wapi? Hakutakiwa kufanya haraka, angepata ushauri kutoka kwa msaidizi wake kwamba bana, yes bana, nisaidie hapo, au sivyo?
Msaidizi wake kwamba umeona nini
Yeye alivyoona Kabunda was attempting to play the ball, alafu yeah,
na amedondoka, alafu yuko ndani ya 18, akaona ni hapa hapa.
yes, penalty, no doubt.
Kumbe huwa mnakuwa na muda wa kusubiria kidogo eh? Tukio likitokea,
Obviously. Jana kwenye mechi ya Singida, ngoja, jana kwenye mechi ya Geita na nani?
sio haraka haraka tu mnatoa maamuzi.
Geita na Singida, Singida Big Stars,
Naam,
kulikuwa na attempt za penalty mbili kama sio tatu, mbili eh?
mbili
Nimekuja nazo zipo hapa yeah.
ambazo ziko clear kwangu mimi.
Kwako wewe sawa, tutazichambua sawa, tutazichambua hapa. Mwinchui nilimuona kwenye ile mechi jinsi ali attempt. Mwinchui jana hakuwa sawa, believe me. Kuna kadi za njano alizitoa, tutakuja kuzitizama baadaye. Ngoja tuendelee na hizi hapa. Kwa hiyo hii tumekubaliana kwamba there was no penalty.
Haikuwa penalty.
Haya, twende hapa kwa Coastal Union. Coastal Union, baada ya hii penalty kutolewa, kuna tukio lilitokea. Unaona Namungo anaongoza goli moja dakika ya 44 ya mchezo. Hii hapa Hamahama versus hii Amina Kyando. No, this was very clear. Hii ni very clear. Kwa nini? Hebu niambie sehemu moja Hamahama yupo kwenye nafasi ya kucheza mpira, halafu umeona eh? Sehemu moja ambayo Hamahama ameucheza wa mpira, umeona hapo eh? But inapeleka mpira hauhami, huko kwenye motion yake forward, anaenda kucheza huo mpira, anadondoka kutokana na attempt ya Hamahama. Sawa, to me it's a penalty because kudondoka kwa huyu mshambuliaji kumesababishwa na attempt ya Hamahama jinsi alivyoenda kucheza ule mpira
Kadondoshwa na nini?
na nani mwili wa Hamahama amemtrip kabisa. Hii hapa angalia, very clear, amemdondosha kwa sababu spidi aliyokuja nayo mshambuliaji na attempt yake ya kwenda kucheza ule mpira, kuna mkono umeenda kiunoni, mguu umeenda mguuni, very clear penalty,
Nimejiridhisha
kwamba
ni penalty. Nimejiridhisha ni penalty
bila shaka yote
bila shaka yoyote, kwa sababu kwanza mpira haukubadilika mwelekeo wake, lakini ametumia mkono pamoja na mguu wake ambao amekwenda kumwekea, anadondoka.
mwelekeo, yeah, ulioenda kiunoni unamsababisha forward anadondoka chini,
Amina, na ningepuliza filimbi kwa maana kwamba hii ni penalty clear kabisa. Unajua kuna matukio mengine ambayo unayaangalia hivi huna mashaka nayo hata kidogo, lakini kuna mengine unajiuliza, huyu mwamuzi alikuwa anawaza nini?
hayakupi maswali, hayakupi maswali,
Imekuwaje akafikia hatua akatoa kitu kama hiki?
yeah.
Alafu unakaa unatazama mpira unatamani hata wewe ndio ushike, ndio nasema unatamani na wewe unatazama mpira kwenye TV unatamani ushike filimbi ukafanya maamuzi wewe mwenyewe.
Sasa hii haikutolewa penalty, yeah. Upulizi uhukumu wewe.
Hii penalty clear na Amina alipaswa aifunike.
Tumwangalie yeye alisimama wapi kwanza. Wakati tukio linatokea yeye alikuwa wapi?
Okay. Yupo karibu, yupo karibu. Hebu huyu anakwenda, anakwenda.
Hayuko mbali sana.
No, yupo kwenye zone yake.
Yuko kwenye zone yake.
Yeah, yupo yeah, tena yuko kwenye penalty arc.
Lakini na msaidizi wake pia yuko karibu anafuatilia move.
Hapana.
Ha?
No, no, no. Hapa msaidizi hapana.
Hakuwa?
Hapa ni yeye.
Subiri basi.
Hapa ni yeye.
Subiri.
Unajua kwa nini? She was right. Huyu hapa. Huyu hapa Amina. Shamuona. Huyu hapa. Unamwona eh?
Anafuatilia.
She is right behind the incident. Umeona eh? Alikuwa kwenye position nzuri kabisa.
Anaona.
Assistant referee alikuwa pembeni.
Ameona.
Alikuwa pembeni. Yeye ndio
Ilistahili kuwa penalty.
hii ilistahili kuwa penalty.
Kabisa. No doubt.
Haya. Kitu cha tatu ambacho nilikuwa naona kulikuwa na kadi nyekundu kwenye hii mechi. Niweke tai yangu vizuri. Tai yangu nzuri shekhe, eh?
Nimeiona. Nimechisha.
Au sivyo?
Shilingi 3,000 ya?
Bure nimepewa.
Hongera.
Nimepewa zawadi. Na thamani ya zawadi ni kubwa kuliko hela unayotoa mfukoni kwako. Kaka, leo shughuli unayo kwangu.
Wewe twende tu.
Look at this foul. Dakika ya 5 ya mchezo.
55.
Sawa. Dakika ya 55 ya mchezo. Utoaji wa kadi bwana ni tatizo sugu, hiyo mimi naijua kwa hapa kwetu. Hebu itizame hii. Huyu Nyenye kama sikosei, anaitwa Hamis Nyenye.
Hamisi.
Dakika ya 44 ya mchezo huu alionyeshwa kadi ya manjano na Amina Kiando. Alimwonyesha kadi ya njano. Hii ni foul ambayo ilikuwa inastahili kadi kabisa.
Kadi.
Kwa nini? Angalia the way alivyo Nyenye alivyoingia. Intention of playing the ball, to me, no. I didn't see the intention of playing the ball clearly. Ngoja tuirudishe. Tuirudishe, tuirudishe, tuirudishe. Twende hapo. Hii hapa. Angalia hapo. Cheki atakavyomrukia.
Afu matukio yote umeyaleta leo mepesi mepesi tu. Ambayo mimi ningesimama hapo kwako, wewe ukasimama hapa, alafu mimi nikaanza kukuelezea kwamba unaona hapa Amina Kiando alivyokifanya.
Jamani, tunabadilishana kidogo eh?
Alichokifanya Amina, hii ilikuwa ni yellow card. Clear kabisa.
With the yellow card ya dakika 44.
Kama alipata ya mwanzo na hii ya pili angeenda na red akapumzike.
Lakini utoaji wa kadi bwana, utakubaliana na mimi. Kwa waamuzi wetu ni tatizo. Ni wazito katika utoaji kadi. Lazima tukubaliane nayo.
Mbona kuna wengine wanazimwaga kama njugu?
Of course, Kayoko hana uchoyo wa kadi. Ukija Mwinchui
Mwinchui hana uchoyo.
tena anawapa paka watu ambao hawastahili. Rudi kwenye nafasi yako
Ukija narudi sawa. Nimekuiva kwa hiyo.
Umeona?
Kwa Mwinchui tutarudi baada ya kuja kuangalia matokeo yake.
So yeah. Haya. Kitu kimoja ambacho Mwinchui alinifurahisha sana ni hii. Hii. Omar, tumezungumzia juzi kati hapa, tulikuwa tunamwongelea Morrison katika upigaji wa kona.
Ndio.
Angalia hapa. Watu wameshaona kwamba waamuzi wa Tanzania hawafuatilii mpira unawekwa kwenye corner flag au hauwekwi kwenye I mean kwenye corner arc au haiwekwi.
Kona arc.
Sasa hii Mwinchui aliondoka nayo. Sawa.
Aliiona kwa mbali ile.
Ya pili sasa, dakika ya 42 ya mchezo, anakuja kumwambia, anakuja kuhakikisha kwamba bana kweli mpira kauweka.
Umeweka panapostahili.
Unasikia? Ya tatu Hii hapa. Anamwambia,
Umeweka nje.
unaona, na alishamwambia kwamba bana usiweke mpira nje ya kona. Jamaa akarudia tena, ndio maana aka
Lakini hakumwambia yeye mara ya kwanza na ya pili.
No. Ile tukio sikuichukua tu hapa, aliyokuja kumwambia bana weka mpira ndani ya kona aka.
Aha.
Unasikia? Ndio maana hii ni mara ya pili akaja akamwonyesha kadi ya njano.
Akaamua kuja.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa anahakikisha baada ya kugundua ile, baada ya ile kosa ya kwanza, sijui kuna mtu alimwambia au alimwelekeza, nadhani fourth official inawezekana atakuwa amemwelekeza, au assistant namba 1 inawezekana alimwelekeza kwamba bana, no, jamaa mpira hawaweki kwenye kona aka, nenda kahakikishe.
Kwamba hawa wajanja wajanja hawa wanaweka nje ya
So akawa anakuja kuhakikisha.
akakimbia kwenda kuangalia.
Katika hii big up kwa Minchui.
Sasa muda alioupoteza hapa kuja kufuatilia fuatilia hii mipira ambayo inakaa nje, akaja kuongeza dakika 3 tu
Dakika 3 za edit time.
za nyongeza za mchezo, wakati muda mrefu anautumia, anatoka kule alikosimama anakuja mpaka huku, anasimama, anatoa kadi, anarudi, anakuja tena mara ya pili anachungulia, anarudi, anakuja mara ya tatu na ya nne anachungulia, anarudi.
Omar, time management,
Muda unapotea wakati mpira umesimama.
yes, nakubaliana nawe.
Naam.
Time management inabaki kwenye opinion ya mwamuzi. Kwa mfano, Zalan versus Yanga 4-0. Dakika ya 90 utaongeza dakika ngapi? Hata kama zilipotea roughly tuseme dakika kuna injury ilitokea au nini, au sivyo? Huwezi ukaongeza exactly ule muda ambao ulipotea labda kwenye injury au kwenye kitu kama hicho.
Ala.
Kwa hiyo unajiongeza saa 3 na dakika 22 sasa hivi, au sivyo? Ili tuende kwenye mapumziko bado dakika ngapi? 8, au sivyo? Haya, kwa hiyo nabaki na dakika 8. Ikizidi dakika 8, isizidi basi ikawa 12, iwe 9 au iwe 9 na robo. Hutopata the exact time, au itakuwa 7:30, au sio? Hutoipata ile dakika 8 kamili. The same inakuja kwenye added time, lakini kwa sababu hii mechi ilikuwa 1-1, nimechukua mfano wa Zalan versus Yanga 4-0, alafu Yanga versus Zalan 5-0.
Moja moja.
Unanielewa eh?
Nakuelewa?
Zalan Yanga 4-0. Yanga Zalan 5-0, au sio? Dakika ya 90 utaongeza dakika ngapi? Aggregate ishakuwa 9 bila. Bwana, mbona Yanga si wangepiga tu moja hii zikawa double digits?
Wapende Zalan eh?
Ah, kaka wameyataka wenyewe. Kwa hiyo added time it's in the discretion of the referee.
Sawa. Referee.
Hatu stop muda wetu, haturekodi kwamba hapa bana zilipotea dakika 3. Huwezi ukapata exact time iliyopotea.
Ndo mnakadiria pale eh?
Yeah, tunakadiria hapo.
Sawa.
Kwa hiyo
Kwani msikadirie 9 8? Watu watashtuka.
sawa, tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo inshallah. Welcome back, Jonesia Rukyaa. Welcome back. Baada ya muda mrefu amerejea na karejea na karejea, amerejea.
Amerejea tena. Amerejea na amerejea.
Kaka amerejea.
Ndio.
Hii tukio nilipoiona tu huyu jamaa kavuta mkono, alafu nikajiuliza mwamuzi nani? Rukia. Nikamwambia anamtoa huyu. Anamtoa. Yaani pale pale mimi nilisema anamtoa. Bwana Rukia kwa kadi, sina mashaka naye. Alafu cheki, she took her time. Amemchukua, amempa maelezo mbele ya wachezaji wake, akaambia haya, njoo pembeni huku, au sivyo bana, nenda kapumzike, kwa sababu sisi tunataka magoli, wewe unatuzuia tusipate magoli.
Ile ni straight.
Yeah, straight red card. Why straight red card? Because alivyo defender alivyopoteza Huu mpira huyu alikuwa anaelekea wapi? Moja kwa moja alikuwa anaenda kwenye goli la polisi.
Mbali lakini.
No problem. Zone. Zone. Danger zone hiyo. Sawa.
Kwa hiyo hata angekuwa katikati ya uwanja.
Sio katikati ya uwanja. Hapa yuko karibu na penalty I mean penalty box. Yuko karibu na penalty box. Tuthibitishe. Unaona mpira ulipopigwa umeondoka katikati ya uwanja, ulikuwa umeshavuka kabisa.
Alafu ni kapteni yule.
Ndio hivyo tena for the team.
Haya ni baadhi tu ya matukio ambayo tunayamulika hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho.
Sawa.
Tunapata mapumziko mafupi, tarejea tena hapa kuendelea na matukio mengine. Matukio yako mengi sana ambayo usikubali ukapitwa nayo. Kwa hiyo endelea kubaki nasi hapo moja kwa moja. Tukirejea tutakwenda kuangalia matukio mengine ambayo tumesaliwa nayo ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Haya, karibu tena, tuendelee na Kipyenga cha Mwisho, tuangazie haya matukio tuliyokuwa nayo hapa. Mimi ni Omar Katanga, bado uko nami pamoja na VAR ya Bongo Osman Kazi. Twende sasa uwanjani kuangalia matukio mengine. Mechi ya Geita Gold Singida Big Stars ilikuwa ni mechi ambayo mimi ilinishangaza kidogo kutokana na mafundisho ambayo umekuwa ukiyatoa kwenye Kipyenga, nikagundua kwamba kuna vitu aidha vilimchanganya mwamuzi Nasoro Mwinchui ama Nasoro Mwinchui yeye ndio alichanganya.
Naam kaka.
Yaani kuna vitu viwili hapa vinatofautiana. Mchezo ulimchanganya ama yeye aliuchanganya mchezo.
Omar, hii round inaisha ya 4.
Ndio.
Sawa? Mpaka sasa hivi matukio ya waamuzi, tumekuwa na matukio mengi sana ya waamuzi kufanya makosa. Sijui nikubaliane na ndugu yangu Kasubi kwamba kazi ya uwekezaji uliofanywa na Azam TV utaenda kuwatia pressure nzito waamuzi. Uwekezaji wa Azam TV ni maneno yake ndugu yangu Kasubi kwamba kazi uwekezaji uliofanywa na Azam TV kwenye ligi kuu ya Tanzania la NBC ni kubwa kiasi kwamba inaweza ikawa ni mzigo mzito kwa marefari. Inawezekana hiyo kitu kwa sababu timu sasa hivi zinakuja in force.
Kwa spidi
Hakuna timu inakuja lezilezi. Sawa. Sasa je, Mwinchui, Amina Kyando naye wamechukuliwa na hiyo nani wimbi la pressure?
la pressure
I don't know, but nadhani wanahitaji kutuliza pressure, wachezeshe mpira kwa utulivu.
taratibu,
Mimi mwalimu wangu Omar Abdulkadir aliwahi kuniambia siku moja, kazi ukiingia uwanjani, don't think of Mtibwa Kagera Sugar, don't think of Ndanda au Ihefu au nani, unaona hiyo.
Ihefu.
Think, just concentrate on colors. Black, white. I'm sorry, black, gray. Sawa. Jezi yako wewe ni nyeusi, yangu ni ya kijivu. Concentrate na rangi za jezi, mechi itakuwa rahisi sana kwako. You don't think of the names of the team.
Aha.
Rangi ya jezi.
Usiseme hawa ni Mtibwa, hawa ni Ihefu. Wewe angalia rangi za jezi.
No. Rangi za jezi, cheza na rangi.
Orange, blue. Zingatia.
Sijui,
Nyekundu, njano.
that's it.
Zingatia.
Yes, that's it.
Sio Simba, Yanga.
Majina no, achana na majina. Chukua rangi ya jezi itakusaidia. Na waomba Ndugu zangu waamuzi, hebu jaribuni hiyo. Chukueni rangi za jezi. Au sivyo? Haya. Twende na hii.
Twende na hii. Dakika 85.
Kaka, hii mechi nilikuona wewe ulikuwa pale juu jana.
Ndio.
Nikamsikia Rashid Seif akisema Osman Kazi kesho shughuli anayo.
Anayo.
Mimi nilikuwa nacheka tu, nikasema hapa kuna shughuli shekhe. Sasa let's do one thing. Naomba tuchukue uwanja huu hapa.
Haya.
Haya kaka. Mimi nataka kwenda mbele. Njoo kunyuma. Njoo kunyuma. Niweke mkono hapa.
Wapi?
Hapa begani.
Begani eh?
Usinizuie, niwekee tu mkono.
Nimeweka.
Sawa eh? Haya. Nimekuambia usinizuie. Tatizo lako.
Maana yake mkono wangu ni uachie sasa.
We uweke tu hapa begani. Si umeniwekea mkono? Eh? Umenizuia mimi kuweza kwenda mbele?
Umekwenda? Maana yake sijatumia nguvu.
Haya.
Na hapo sijakuzuia, nimekugusa bwana.
Twende sasa. Twende sasa. Sasa nizuie.
Haya.
Sawa? Umeona? Nafanyaje?
Nimekuharasi hapo maana yake.
Napoteza balance.
Mwelekeo. Sawa sawa.
Na yani ulivyoongeza nguvu kidogo tu kwenye mkono wako umenisababisha mimi napoteza balance. Sasa hapa nisaidie.
Penalty. Penalty. Mafundisho ambayo unayatoa kwenye kipyenga cha mwisho. Hii ni tuta. Wala halina mjadala wala uhitaji VAR.
Tumetoka kufanya demonstration hapo.
Ndio tumefanya ya.
Sawa? Hii hapa.
Hii ni penalty kaka.
Kweli mkono upo begani.
Sio mkono mmoja, ni mikono miwili.
Sawa? Sawa.
Tuangalie engo nyingine.
Sawa.
Twende na engo nyingine.
Sawa. Hii hapa. Tuende na hii engo moja kwanza. Sawa.
Hii moja kwanza sawa.
Haya, mkono huu umemshika. Naomba niambie, huu mkono wa kwanza ulioenda, mkono wa kulia ulioenda kwenye mkono wa kulia, je, umemshika? Huu ni Rodrigo au ni nani? Ulimshika au uliegemea kwenye mkono wake?
Umemshika? Au tuangalie na engo nyingine.
Naomba uwe na uhakika.
Sawa.
Tutaangalia engo zote, tutaangalia.
Haya.
Hii hapa. Ameshika mkono?
Anauvuta kabisa nyuma.
Hapana. Kaka, this is it, this is it.
Si anauvuta?
Haya, weka mkono wako.
Si hivi?
Sawa. Umeweka mkono. Mkono wangu huu unakusababisha vipi udondoke? Huu. Haya, nenda mbele, dondoka. Huu mkono.
Kudondoka ni mkono huu mwingine.
Huu hapa wa pili. Haya.
Umekamata na mkono mwingine.
Okay, twende, twende.
Si ndio hivi?
Hii hapa. Hapa.
Alafu huu mkono mwingine ni huku, bega la huku.
Ni bega hili?
Hili la huku.
Ni hili.
Twende turudie. Twende turudie. Angalia. Angalia vizuri sana hapa.
Angalia wewe vizuri kaka. Umeona?
Kamshika wa kwanza na mwingine amemweka chini, sawa.
Umeona? Sawa? Ni hii na hapa.
Ni hapa na hapa, yes.
Sawa?
Alafu ukaja ukavuta.
Sawa. Sasa ndio hii tumetoka kufanya hiyo demo hapa.
Sawa, sawa.
Au sivyo?
Tuko vizuri.
Impact ya huu mkono, nguvu ambayo mimi nataka hii hapa haina nani, hamna control hapa, sina control ya nani mkono wako.
Naam. Changanya na huu. Umechanganya na mkono wa hapa juu.
Sawa, haya.
Vyote kwa pamoja.
Haya, hii mimi nakudondosha vipi hapa?
Si umekandamiza?
Niambie. Hivi nimekukanda sasa, ili nikukandamize.
Na huu unavuta.
Omar, okay.
Lazima nidondoke.
Naomba nisikilize kitu moja. Impression ya nguvu ambayo mimi nitatumia kwako wewe, unajua impression yake unaipata wapi? On my face. Unaipata kwenye sura yangu, kwamba wewe unataka kwenda, unaona impression ipo.
Yaani ni kuangalia wewe kama unatumia nguvu ama utumii nguvu, si ndio maana yake?
Yani kwa mwamuzi vitu atakavyovitizama, impact, unasikia? Kumbuka huyu ni professional player, tena anatoka kwenye nchi ambayo soka ipo juu sana ukilinganisha na ya kwetu sisi Brazil. No doubt katika hilo.
Sawa.
Amecheza na akili tu ya mwamuzi. Kwa nini amecheza na akili ya mwamuzi? Twende. Wewe si unasemaga wewe goalkeeper bwana.
Wewe twende bwana wewe.
Naomba mpira.
Wewe twende.
Naomba mpira.
Mpira huu hapo.
Kakae kwenye nafasi ya goalkeeper.
Unipige ndake?
Weka tu hapa. Sawa. Hii ni penalty. Mimi napiga penalty. Kuna kizuizi gani kwangu mimi kuupiga mpira kuingia goli? Kizuizi nilichokuwa nacho mimi hapa ni kipi?
Ni mimi.
Wewe peke yako mmoja, umenielewa?
Ndio. Peke yangu ya. Ewe mmoja.
Wangapi? Asante. Njoo hapa. Kuna vizuizi vingapi Rodrigo anayo mbele yake hapa?
Vizuizi viko vingi. Kuna watu wengi.
Vingi. Amecheza na akili ya mwamuzi kwamba alivyowekewa mkono, there is no impact ya mkono wa defender, na that's why Mwinchui akaambia no, nyanyuka, kwa sababu
Weka engo nyingine. Twende na engo nyingine.
twende, zipo nyingi tu, zipo nyingi tu kaka.
Twende. Sawa.
There's no impact. Hakuna impact ya penalty. There is no impact.
Tena hii ndo nzuri. Irudishe vizuri sana.
Yes, hii ndo nzuri. Hii imekaa vizuri kabisa.
Iache hiyo hiyo.
Umeona?
Mdogo mdogo twende taratibu.
Hii hapa. Unaona? Hakuna impact unayomwona huyu akimkandamiza. There's no, haipo.
Unaona pia na miguu yake inavyofanya, lakini
Miguu yake haijafanya chochote. Haijafanya chochote. Nothing. Miguu haijafanya chochote. Omar, angalia kwa umakini. Sheikh.
unamuona?
Hajafanya chochote kwenye mguu wake.
Unamuona?
Impact aliyokuwa anatumia ni ya mkono wa juu. Omar, no penalty in this incident because huyu alishaona kwamba mbele yake kuna rundo la wachezaji. Akienda chini atapewa penalty ambayo mbele yake atakuwepo mpinzani huyu mmoja, goalkeeper. It will make life easy kuweza kupata goli.
Hajabugudhiwa?
Sheikh, na nikukumbushe, nimekuwa nikikuambia kwamba lazima kuwepo na impact ya foul. Umeona penalty ambayo nani Coast wali hawakupewa? Kuna impact, hakuna impact? Kule impact ilikuwepo, haikuwepo? Yule mshambuliaji Hamahama alimchezea foul, hakumchezea foul?
Amemchezea.
Alimchezea. Kwa hiyo ipo impact iliyomsababisha yule adondoke. Sawa? Hapa hakuna impact inayomsababisha huyo adondoke, hakuna. That's it. Naomba ichukue hiyo somo.
Kwa hiyo ameenda yeye mwenyewe akakaa chini.
Ametumia ujanja wake kwenda chini.
Sasa si ndio ameguswa, lakini tatizo liko wapi?
Sawa, kuguswa, brother, this is a game of football. Contacts are there. Lakini je, kuna impact ya kumda?
Tusaidiane.
Yes.
Lengo la huyu mchezaji kuweka mikono juu ya mwenzake ni nini?
Alikuwa anatafuta anyhow, labda anyhow, kwa sababu no, sio kwenye mabega.
Njia ya kupita. Apita kwenye mabega yake.
Yani kungekwepo na impact. Mimi nilikuwa nataka impact ya kumvuta.
Hebu turudie tukio, tuliache liende. Turudie tuliache liende. Naona ngoma hiyo?
Very soft, extremely soft. Hakudondoshwa. Na ndio maana Mwinchui amekataa. Because Mwinchui was right there. Anaona kabisa hakuna ile impact.
Anaangushwa kabisa bwana, anakandamizwa.
Kaangushwa na nini? Haja no. He, Omar, listen Omar.
Anakandamizwa kabisa, anaonekana.
Omar, Omar, listen.
Inawezekana kwa sababu
Omar, Omar, ngoja, ngoja, ngoja. Hapa hatubishani mimi na wewe.
ndio
Sawa? Mimi natoa somo.
na mimi najifunza pamoja na watazamaji wetu.
Sasa tukiforce kwamba mimi mwalimu nikubaliane na Matako ya mwanafunzi, tutawapoteza wanafunzi wengi sana.
Mimi nakuelewa kwamba kwa hicho ambacho waamuzi mnaangalia,
Sawa? Ili kuwepo na foul lazima kuwepo na impact kilichosababisha huyu jamaa kudondoka.
mimi sikatai.
Kuwekewa mkono peke yake, it's not a foul.
Aha, sawa.
Kuwekewa mkono, it's not a foul.
Hapo sawa.
Ingekuwa mkono unamkandamiza, hapo tunahukumu foul.
Na sijui mnatumia vipimo gani pale kuona kwamba imekandamiza ama amemshika light light.
Una nani? Una hii hapa.
Haya.
Hii sasa tutaelewana.
Light light, yeah.
Sawa, hii tutaelewana kitu hapa. Twende na hii.
Ile imeisha ile.
Ile imeisha. Hii hapa. Dakika ya 73 ya mchezo. Hii hapa. Sawa. Hii Mwinchui hata mimi sielewi, simuelewi. Unajua why? Pita. Pita hapa hapa. Hapa hapa. Pita. Oh,
Napita na mpira, si ndio? Napita.
Nikisha kuwekea huu mkono, this is already blocking you. Yani nakuzuia.
Umenizuia manake.
Sawa? Hata kama ni impact ya mkono wangu sio mkubwa, lakini impact ya mkono wangu sio mkubwa because ulikuwa unapita unaenda mbele, au sivyo?
Hata kama lakini umeni
Mkono wangu huu, yes, hapa
Hata kama ni legelege inakuwa penalty.
sio inakuwa penalty, inakuwa foul because we position ambayo wewe ulikuwa unaenda, lakini hapa mimi sikuzuii wewe kwenda mbele.
Inakuwa ni foul. Imetokea wapi ndio tunasema penalty, si ndio? Yes.
Sawa Sheikh?
Sawa Sheikh.
Kwa hiyo hii no doubt hii ilistahili kuwa penalty because defender. Ila sasa sijui kwa nini hapa ukiniuliza, this was more clear kwa assistant referee namba 1.
Na
Alitakiwa kumsaidia mwamuzi wake. Hii
hapa impact imeonekana.
ipo kabisa kwamba ametanua mkono, ameblock the progress of his opponent.
Okay. Kazi ya uamuzi ngumu.
Sana sana kaka.
Ngumu sana.
Juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja huku kwenye page ya Instagram kwamba alikuwa anatoa elimu yake.
Hii tutajifunza. Ndio.
Nikamwambia naheshimu elimu yako, lakini naomba utambue mimi nina miaka 27 kwenye fani hii.
Kwenye karia.
Una miaka mingapi? Hakunijibu.
Atakuwa ameshajibu huko lakini. Si kwenye mtandao eh?
Sasa Mwinchui, historia ya Mwinchui ipoje?
Nasoro Mwinchui.
Wewe unamjuaje Mwinchui katika utekelezaji wa sheria 17?
Kwa mjaji moja kwa moja itakuwa ngumu, lakini katika baadhi ya mechi kwenye baadhi ya mechi ambazo nimemuona akichezesha kwa baadhi ya matukio, sio yote,
Experience yake, una mashaka na uchezeshaji wake? Anafanya vizuri, hafanyi vizuri?
kwa asilimia kubwa anafanya vizuri, kwa asilimia kubwa.
Utoaji wa incident mbili za kadi za njano, incident mbili za kadi za njano, ngoja tuzitizame.
Sawa.
Anayecheza foul ni mchezaji A, halafu anayeonyeshwa kadi ni mchezaji B. Hii hapa. Hii hapa. Unaona?
Anapewa Kevin Yondani.
Why Kevin Yondan kadi ya manjano? Why? Hii hapa.
Tukio la jana tu bado bichi hili.
Bichi kabisa. Aliyecheza foul ni captain wa Geita Gold. Lianga, hivi Lianga alitoka eh?
Dakika za mwisho.
Alitoka eh?
Ndio.
Yeah. Ndio maana hii Kevin Sabato amechezewa foul. Sijui kwa nini, sielewi why alienda kumuonyesha kadi ya manjano Kevin Yondan. Unasikia? Haya. Tizama hii tukio lingine hili hapa. Sawa. Aliyecheza foul ni jezi namba 28, anayeonyeshwa 26, anayeonyeshwa kadi Mahali.
Mtu mwingine kabisa. 26, 26.
Anaonyesha kadi jezi namba 21 Juma Mahadhi.
Mpaka ashangaa vipi.
Mimi tena shekhe, imekuwaje?
Haya matukio mimi yananikumbusha mtu mmoja anaitwa Jimmy Sikazwe na swala la muda. Eh? Unakumbuka kilichomsibu eh?
Nakumbuka.
Watu wakasema oh, imeingia imetoka sijui nini hivi vile, lakini vitu hivi vipo kwenye mpira vinatokea.
Nini shida? Kuchanganyikiwa kidogo, labda mchezo umekuwa wa moto sana.
Subiri, subiri, nakupa jibu. Natafuta jinsi ya kuiweka hiyo jibu. Geita Gold versus Singida United. Geita Gold wawakilishi wa kimataifa ambayo wametolewa kwa goli, kwa faida ya goli la ugenini.
La ugenini.
Halafu Singida United team ambayo imeweke Singida Big Stars, kumradhi, imewekeza sana kwenye timu yake.
Singida Big Stars. Big Stars, United ishaondoka ile.
Mechi hii ilikuwa ni mechi kubwa sana, one of the big matches of this season. Hii inaingia pale, kunatokea call tatu za penalty. Call ngapi?
Tatu.
Tatu za penalty. Moja penalty, mbili sio penalty. Moja ilitokea kipindi cha kwanza. Sikuichukua hiyo clip kwa sababu sikuona faida ya kuchukua hiyo clip. Just before half time kuna mchezaji mmoja wa Singida Big Stars kaupiga mpira, defender wa Geita akaublock ule mpira, alafu ule mpira ukapanda juu. Huyu wa Big Stars akanyanyua mikono wakati umemgonga mkononi, wakati ule mpira haukumgusa kabisa mkononi.
Mpira umekuja juu hivi.
Sasa hapo ndo utajua wachezaji walivyo waongo.
Na wadanganyifu.
Sawa, ndio maana hata hii ya kuwekewa mkono nakwambia alimwin referee. Sawa. Kilicho hiyo ni hulka ya wachezaji throughout the world, wakina Ronaldo, wakina Messi, nani wote hulka hiyo wanayo. Unasikia?
Kudanganya danganya hivi kidogo wapate faida.
Yes, hata chenga si kumdanganya. Chenga si unamdanganya mpinzani wako, au sivyo?
Unaenda hivi.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwinchui kwenye mechi ya jana, mdogo wetu Amina Kyando naye kwenye mechi ya Namungo na Coast, no, hawakuwa at the best of their form. Ni waamuzi ambao nawaheshimu, but hapa kidogo they are not at the best. Lakini huwezi ukasema kwamba walikuwa wanafanya makusudi, inatokea hiyo.
Inatokea.
Sawa ndugu yangu.
Ndio tunakubaliana kwamba huwa inatokea.
Haya, sasa naomba tuguse Champions League,
Ligi ya mabingwa.
ligi ya mabingwa. Matukio kama haya
Oh.
hapa kwetu yametokea sana, yametokea sana. Angalia hata huku, unaona kitu alichofanyiwa
Okra.
Okra. Ha? Hii, this was a very very bad foul, no doubt. Yani amemsiginya kwa makusudi, yani kamsiginya kabisa. Tizama hiyo hii hapa, stop, tupeleke taratibu. Umeona alichokifanya? Kautuliza kwanza mpira, sawa eh? Ameutuliza kwanza mpira hii hapa, unaona kautuliza, alafu kamgusa kwa mguu, alafu akamsiginya moja kwa moja, sawa. Yani alikusudia kucheza hii foul. Sasa waamuzi wetu huwa wanajitahidi kutoa haya maamuzi, lakini ni tatizo ambayo ipo throughout kwa nani, kwa waamuzi wengi, unaona.
Waamuzi wengi.
Yani Macho ya mwamuzi ni kama vile yalihama, yalienda kutizama mpira, hakuona huyu alichokuwa anafanya hapa ni kitu gani.
Unapokwenda madhara yaliyotokea huko. Naam.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo tusionyeshe sana waamuzi wetu vidole,
Ayo. Na hatuonyeshe kwa nia mbaya.
sio mimi na wewe washabiki, sawa?
Ndio umashabiki ya sawa. Tuna dakika 3.5 zimebaki tukamilishe matukio kwa haraka haraka
Goli no, hii sitaki, hii sitaki, mimi naitaka hii hapa.
tuliyobaki nayo.
Angalia hii tukio sasa. Hii kwa nia nzuri kabisa nimeileta ili shuti iliyopigwa hapo. Umeona hichi kitendo kilichotokea,
Ndio.
amemkanyaga bila shaka tumboni, but kanyaga yake, angalia kanyaga yake imetokea nini mpaka anamkanyaga from nowhere. Defender wa Namungo anakuja anaucheza ule mpira usitoke kona, sawa. Baada ya kucheza anadondoka mbele ya mchezaji wa Coastal Union, na mchezaji wa Coast tayari alikuwa kwenye motion, anajitahidi kumruka. Unaona hapa, hii hapa, angalia vizuri, amejitahidi kuruka, lakini mguu unaenda tumboni. Sasa unaporuka unaruka mguu utatua pale pale au utaupeleka mbele? Hapa huyu bwana mkubwa alikuwa anastahili kadi ya njano.
Lete mkono. Nilikuwa nakusubiri, ngoja.
Nikwambie kwamba ni bahati mbaya.
Of course, nilikuwa nakusubiri tu. Umezungumza, nimekuangalia, nimekusikiliza, nilikuwa nakusubiri useme kwamba hakufanya madhambi. Nilikuwa nasubiri useme hakufanya madhambi ili mimi ndo nikufundishe.
Omar, sikiliza Omar,
Ngoja kwanza. Mimi ndo nikufundishe.
tuna dakika ngapi?
Dakika 2 zimebakia.
Aha,
Ili mimi ndo nikufundishe, lakini umeongea vizuri na umetenda haki kabisa kabisa kwamba ni kweli huyu mwamba, na mimi nikashikilia katika ile eneo ambalo ulisema kwamba unaangalia impact ya mchezaji. Baada ya kufanya hili tukio hakurudi hata kumnyanyua mwenzake.
kumpa pole, hakwenda.
Kama alifanya kwa bahati mbaya, angerudi.
Yes, but sio red card. Hii sio red card. Kwa nini haiwi red card? Kwa sababu mchezaji wa Namungo alivyokuja kucheza ule mpira alidondoka bahati mbaya mbele, na huyu hakuwa na jinsi, ilikuwa kwa vyovyote vile. Sasa kama angemsiginya kama alivyosiginywa Okra, hapo red card, lakini ule mguu umetua tumboni, ina maana huyu striker hakuwa makini na usalama wa mwenzake. Hii tunaita reckless challenge ambayo inakwenda na kadi ya manjano.
Lakini hakujutia tukio lake.
Ndio maana tunaiita reckless challenge kwamba alikusudia. Sawa Sheikh,
Basi mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika kipyenga cha mwisho.
unamaliza?
Tumeimaliza, muda umekwisha. Lete mkono. Lete mkono.
Mbona leo tumewahi sana eh?
Wiki ijayo tena, Mungu akijalia, tutakutana tena hapa katika matukio mengine ambayo yatakuwa yanajitokeza.
Inshallah.
Mimi ni Omar Katanga, mwenzangu ni Osman Kazi.
Good night.